Nyakati hizo za nyuma ukipangiwa timu kutoka Ethiopia, timu kama St George, unapangwa na St George, unaanza kupata mawasiwasi.
Maumivu.
Lakini sasa hivi unaona timu kutoka Angola, kutoka St George, tuseme
Last season tu peke yake Simba anacheza CS Sfaxien, anaonekana Simba ndio.
Yani sasa hivi mataifa ambayo kidogo tunayahofia kwenye ngazi za vilabu ni mataifa kama haya ya Morocco na Misri na Tunisia kidogo na Afrika ya Kusini.
Yani Na labda Afrika Kusini,
Lakini sasa ukienda labda kwenye hizi kanda, labda mfano wafu A, wafu B, kule kote tunachakaza tu, kwa maana mataifa kama Nigeria, Nigeria huku Kameruni, Senegali, tukutana kwenye ngazi ya vilabu tunachakaza tu. Ukija hapa kwenye upande huu wa COSAFA, upande wa COSAFA sana sana South Africa ndo tunawahofia, lakini Malawi, Angola yote hiyo si wapi, hatuwezi kuogopa timu kutoka kwenye huo ukanda. Ukija upande huu wa Central Africa ndo tunapita tu.
Central Africa.
Mazembe ndo ilikuwaga Afrika kati kati hapa tunapiga Mazembe ndo kidogo tunahofia sana.
Yeah, of course,
Lakini ukija upande huu pia wa Afrika Mashariki na Kati huku ndo tumetawala tena kila kitu kwenye ngazi za vilabu. Kwa hiyo kuna level fulani ambayo tumefika ambayo tunapaswa sasa kuitengenezea standard kwamba tuimaintain pale ilipo. Unajua kwa mfano Kenya. Unajua Kenya mara nyingi wamekuwaga juu yetu mara nyingi kwenye hizi level za timu ya taifa.
National team.
Kwamba kwenye zile ranking mara nyingi wamekuwaga juu yetu. Kinachowasababishaga wanashuka, yani wao shirikisho lao kukutana na hizi changamoto za kufungiwa fungiwa ni jambo la kawaida tu. Yanaweza kusema wamekuwa na consistency wa miaka 6, ile miaka 6 ikiisha unaweza kwa miaka 4 inayokuja hako wameshuka tena kwa sababu ya changamoto za ndani. Kwa mfano nazungumza miaka 4 iliyopita walifungiwa wakati ule shirikisho liko chini ya Nick Mwendwa akiwa rais wa shirikisho. Walifungiwa hapo katikati, wakaja wakashuka. Lakini angalia, wamecheza consecutive season hizi mbili. Tazama sasa hivi tayari kuna kitu kinaonekana kwenye ligi yao kile ambacho kinajitengeneza. Kwa hiyo sisi tunapambana, tumeshafika level kubwa sana, ambacho ni changamoto kubwa kwetu. Sisi hatunaga wachezaji wapi? Yaani hatuzalishaji wachezaji wapi ambao ni wengi wana uwezo wa kuja kucheza kwenye level kubwa. Wengi ambao tunazalisha ni wanakuja kuzunguka wale wale tu. Kwamba utakuta mtu baba akatoka under 17, under 20, akija anakuja kwenye timu kubwa, akija timu kubwa asipopata nafasi ya kufanya vizuri Simba au Yanga, asipopata nafasi ya kufanya vizuri kwenye vilabu vingine huku, ndo tumeshamwacha. Utakuta baadaye timu zinarudi kwa wale wale kina Ibrahim Ajibu, nakuja kwa wale wale sijui kina Haruna Chanongo, sijui kina nani, umenielewa sijui hapo. Maana unakuta wale wengi ambao tunawapandisha, ambao tunatengeneza kwenye timu za vijana, ni wachache ambao wanafika kwenye ile high level ya maendeleo yao. Wengi unakuta wanakuja kukoma hapa chini chini hapa. Baadaye sasa ile inapelekea sasa vilabu hivi hivi ambao vina demand wachezaji vinakuja kurejea sasa kwenye kwa wachezaji wale wale ambao tumewazoea. Kwamba utasikia sijui leo labda huyu labda mchezaji fulani labda Kikote atacheza na Mungo, msimu unaokuja utamsikia sijui Mbeya City, msimu unaokuja utamsikia sijui labda Coastal Union, umeelewa hapo eh? Hiyo tu ndio changamoto ambayo tuko nayo, lakini hii sasa huku tunakwenda tunaenda kuisolve kwa sababu tayari wachezaji wengi watakuwa na ile kiu ya kusema nataka kucheza kama niwe kama nifike kwenye level ya Dickson Job, nataka kucheza nifike kwenye level labda ya kina Clement Mzize, nifike kwenye level labda mchezaji fulani. Hiyo kwa maana wachezaji tu wa ndani watakuwa na uwezo wa kuseti standard ambayo inaweza kuwafanya wachezaji wengine kutamani kufika walipofika hawa hawa wachezaji wa ndani. Hicho kitatusaidia kuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kupanda na kufika kwenye level kubwa.
Kwa kifupi lazima tuanze kuviwezesha vituo kwa sababu academy hatuna.
Yeah, of course.
Tuviwezeshe hivi vituo ambavyo vinazalisha wachezaji, na mimi nimependa tumeingia kwenye project nafikiri ya kutengeneza walimu. Nadhani lengo ndio hili, ili tutengeneze wachezaji wazuri.
Of course mataifa yote duniani ukiwa unataka kuanzisha project za vijana kwa kiasi kikubwa, cha kwanza lazima uzalishe makocha. Yaani hauwezi kuwa na academy nyingi kutegemea makocha kutoka nje.